Shamba la mahindi la Ladias Konje kaskazini mashariki mwa Zimbabwe kwa kawaida ni la kijani kibichi wakati huu wa mwaka, lakini tayari ni njano iliyokauka. Ukame unaotokana na hali ya hewa ya El Nino umenyausha majani na kuibua hali ya njaa kwa Ladias mwenye miaka 38 na mamilioni ya wengine. Zaidi ya watu milioni 13 kote kusini mwa Afrika hawawezi kuweka chakula cha kutosha kama akiba, na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka katika miezi ijayo kutokana na miezi kadhaa ya mvua mbaya kuanza. Nchini Zimbabwe, maafisa wanataka watu kukaza mikanda yao huku mamlaka ikihangaika kutafuta chakula mbadala. Konje alisema watoto wake tayari wanaenda shule wakiwa na njaa. Zao lake la tumbaku ambalo kwa kawaida huleta pesa za ziada pia limenyauka. Rais Emmerson Mnangagwa ameahidi kuwa hakuna Mzimbabwe atakayekufa kwa njaa, lakini wengi wana wasiwasi. Mara baada ya mbunge wa chama tawala kushuka kwenye gari lake alipowasili katika kijiji cha Konje cha Kanyemba kwa ziara mwezi huu, kundi la wanawake waliokuwa wakielekea kuchota maji kwenye kisima walidondosha ndoo zao na kumzingira haraka ili kuwasilisha malalamiko yao. Serikali imeungana na mashirika ya misaada na mashirika ya Umoja wa Mataifa kuleta misaada, na wanasiasa wa upinzani wametaka maeneo yanayoegemea ZANU-PF yasipendelewe, jambo ambalo mamlaka zimekuwa zikishutumiwa huko nyuma. Viongozi pia wanaangalia kuongeza uagizaji wa chakula kutoka nje, lakini hii imekuwa ngumu zaidi kwa El Nino ambayo hupasha joto uso wa bahari katika Pasifiki ya Kusini na kusababisha hali ya hewa ya joto duniani, inaleta uharibifu katika eneo hilo. Zambia ilitangaza ukame kuwa janga la kitaifa mwezi Februari. Wakati huo huo, bei zimepanda sana. Huko Rushinga, gunia la mahindi la kilo 25 lililokuwa likiuzwa pauni 55 sasa linauzwa hadi dola 15. Hiyo ni kiasi kikubwa katika nchi ambayo asilimia 42 ya watu wanaishi katika umaskini uliokithiri na chini ya dola 2.15 kwa siku, kulingana na mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa WFP. Mgogoro huo umeongeza mfumuko wa bei na matatizo mengine ya kiuchumi yaliyokuwepo hapo awali katika nchi ambayo hapo awali ilionekana kama kikapu cha chakula katika kanda. Sekta ya kilimo nchini Zimbabwe kwa muda mrefu imekuwa ikijitahidi kupata nafuu kutokana na unyakuzi wa ardhi kutoka kwa wakulima wakubwa wa kibiashara wa kizungu uliofanywa zaidi ya miongo miwili iliyopita chini ya Rais Robert Mugabe. Ikilenga kusahihisha makosa ya kihistoria, wakosoaji wanasema hatua hiyo ilileta uzalishaji wa kilimo magotini na kusababisha kudorora kwa pato la kiuchumi. Sasa serikali inawasukuma wakulima kupanda mtama zaidi ambao umethibitisha kustahimili hali ya hewa kavu pamoja na mazao ya majira ya baridi ya Austral ikiwa ni pamoja na ngano na viazi vya Irene. Huku mabadiliko ya hali ya hewa yakitarajiwa kufanya ukame na matukio mengine ya hali ya hewa kuwa ya mara kwa mara, inapanga pia kujenga mabwawa ya maji kuhudumia Rushinga na mikoa ya jirani. Asia Gamba, Mwanzo TV.